So, kupitia kitabu changu hiki cha Ujasiriamali ni Maisha Yangu, somo lake la pili ni ukurasa wa 13, tutajifunza leo jinsi ya kutengeneza scrub za biashara, na leo tutatengeneza scrub ya kahawa. So maelezo yote yako hapa kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo chochote nitakachokifanya hapa chote kipo kwenye kitabu hiki hapa. Kwa hiyo kama utakihitaji basi kinapatikana soft copy na hard copy pia, kama hivi unavyoiona inapatikana. Bei yake ni shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo ni hivyo, twende tukajifunze jinsi ya kutengeneza scrub. Na tukija ukurasa wake wa ngapi, ni ukurasa wa 18. Hapa hapa kuna kila kitu, maelekezo yote, sijui mayai, asali, nini, kila kitu kiko hapa. Sasa mimi leo hii nina baadhi ya vitu tu, sina kila kitu, lakini nina baadhi ya vitu ninataka tu nije nikuonyeshe jinsi ya kuchanganya. Lakini kama utahitaji maelekezo yote hapo kwenye kitabu hicho. Leo nina nini? Kwanza nitakuwa na beseni langu hili hapa kama unavyoliona, na hapa nitakuwa na vitu vyangu hivi. Nitakuwa na vitu vyangu hivi ambavyo vipo kwenye bika tayari. Leo hii mimi sina kila kitu, lakini nitakuonyesha kutengeneza kwa kutumia hivi nilivyo navyo hapa leo, ila nitavitaja vingine ambavyo vinahitajika kuwepo. Utaenda kuvitafuta wewe wakati unatengeneza wewe, basi utafanya kwa upande wako wewe. Na hapa kwanza, hii hapa ni liwa, hii hapa ni liwa, hii hapa ni habati soda, hii hapa ni kahawa, na hii hapa inaitwa G acid powder. Hii G acid powder ni ile ambayo inafanya scrub iwe na povu, lakini mimi nimesha idairuti tayari, nimeshaiweka kwenye maji, na hii ni ya rangi ya nyeusi au ya kahawa. Watu wengi wanasema kwamba mbona haitoi povu, haitoi povu. Sina uhakika. Kwanza yenyewe tu ukiiona jinsi ilivyo inaonyesha kwamba ina povu. Sasa mtu mwingine anakuambia haitoi povu. Ngoja leo na mimi niangalie, je, haitoi povu? Nimeweka mkononi kwangu. Nikiweka mkononi inafanya hivi. Sidhani kama inaweza ikashindwa kutoa povu. Tayari hapo unaonekana kwamba inatoa povu. So na la moja kukuwasaidia niseme kwamba hii sasa hivi nataka niitengeneze iwe ya maji hivi. Kwa hiyo ukitaka kuinunua uinunue tayari imesha dairutiwa, maana wengi sana wanachanganyikiwa na inawafanya washindwe kuitengeneza vizuri na kupata matokeo wanayohitaji. Sasa mimi nitakuwa nimeshawatengenezea, kwa hiyo mtakuwa mnanunua hii G acid. Sasa hivi sijui tuiite G acid nini solution, sijui tuiite nini, kwa sababu imeshatoka kwenye unga, sio poda tena, ni maji. Kwa hiyo mimi nitakuwa nitawafanyia hiyo kazi, alafu atakayehitaji atanunua ikiwa ya maji. Tunaanzaje? So nimesahau kuna hii hapa sukari, ninayo sukari, lakini kitu ambacho sina hapa ni asali. Sina asali wala sina limao, lakini hii hapa hata kama nikisema niiuze siwezi kuiuza kabla sijaifanyia nini, kabla sijaiweka asali. Lazima nitaiweka asali kisha ndo nitapaki. Moja kwa moja tunaanza kuweka scrub yetu, na tunaanza na nini? Tunaanza na hii hapa ambayo ni kahawa. So tukishaweka kahawa yetu hivyo, kitu kitakachofuata, hii kahawa kwa vipimo nimeona tu nitengeneze ambayo ni kidogo sana. Hii ni gramu 150 kahawa, lakini haina vipimo sahihi sana. Kwa jinsi mtu anaweza kusema kwamba utengeneze labda lita nyingi. Hivi nimeleta tu ni kuonyeshe jinsi wanavyotengeneza scrub. Nianze na kitu gani? Nianze na habati soda. Sawa, eh? Nikishaweka kahawa na habati soda, lazima nivichanganye hivi vitu viwili, vichanganyike vizuri. Sawa, eh? Na hapa unaweza ukachanganya tu na kijiko, sio mbaya. Unaweza ukachanganya na kitu kingine ambacho kinaweza ikachanganya, sio mbaya. So baada ya kuona imechanganyika vizuri kama unavyoona, unachukua nyingine unaweka. Hii nimeweka niliwa. Okay.
Tayari na yenyewe imeshachanganyika. Hakikisha umechanganya vizuri kama wanavyochanganyaga mchanga na simenti vile. Changanya vizuri uone mwenyewe, uhakikishe kabisa kwamba hapa imechanganyika vizuri. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni nini? Nitaweka sukari. Hii hapa sukari sijui niweke kiasi gani. Naweka kijiko kimoja cha sukari. Nachanganya pia na yenyewe. So baada ya kuweka sukari unaweza ukatia chumvi kidogo, japo sio lazima, lakini unaweza ukatia chumvi kidogo, sawa? Unaweza ukatia chumvi, ni sahihi tu, lakini sio lazima. Pia labda unaweza ukajiuliza sikuongelea labda nini ile, sikuongelea preservative. Preservative ipo na unaweza ukatumia, mimi nitatumia RK, lakini unaweza ukatumia DMDM, unaweza ukatumia hiyo yenyewe RK yenyewe au solution nyingine ambayo unawezekana ukawa nayo. Kwa hiyo hadi hapa hivi unakuwa umemaliza ingo ya kwanza. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Hapa kama tungekuwa na asali tungeweka asali humu. Kwa hiyo tungeweka asali tukaanza kuchanganya, mfano kama tukaanza kukanda kama vile mtu anavyokanda nini maandazi. Sawa eh? Tukaanza kukanda kama vile mtu anavyokanda maandazi. Kwa vile hatuna asali, kinachofuatia nadhani sasa ni hii gruel. Kwa hiyo tunatumia sasa hii G acid tunaitumia yenyewe kama maji sasa. Sawa eh? Yenyewe ndo tunaitumia sasa kama maji. Lazima utie kidogo kidogo, uchanganye vizuri, uhakikishe unapochanganya kama hivi nilivyotia, alafu unaichanganya hivi ili uone inakuwaje, kwa sababu hapa pia ndo sehemu ya wewe kupima uzito wa scrub yako iwe na uzito gani, ndo wakati huu wa kuchanganya hapa. Kwa hiyo hapa wewe ndo unatakiwa sasa uangalie scrub yangu mimi itakuwa na uzito gani, scrub yangu nikifanyeje ili iwe nzito. Kwa maana unaweza ukatia vyote kwa pamoja unakuta inakuwa nyepesi. Kwa hiyo sasa ili isiwe nyepesi unatakiwa utie maji kidogo kidogo. Na haya sio maji kama ya maji ya kawaida, hapana. Haya ni maji ambayo yameshachanganywa tayari na G acid. Kwa hiyo sisi tumeamua tufanye hivyo. Mimi nimeamua nifanye hivyo. Lakini wewe unaweza ukafanya mbinu yako nyingine. Maelekezo yote ya jinsi ya kutengeneza hivi vyote vipo kwenye kitabu. Unaweza ukasoma, ukakaa chini, ukajisomea na baadaye ukaja ukatengeneza. Hapa tu nakupa uwepesi kwamba kuna mwingine hawezi kuelewa kitabu lakini akaja huku akaelewa. Pia unaruhusiwa kuchanganya, kuongeza vitu vyako vingine ambavyo unavijua wewe. Na kuna vingine mimi pia sikuvitaja kwa sababu hii ni biashara yangu, kwa hiyo siwezi kuweka kila kitu wazi, maana na mimi pia nazalisha. Ningekuwa kwamba ni mwalimu tu nafundisha, basi ningejaribu kuweka baadhi ya vitu vingi wazi. Lakini kwa vile mimi nafanya biashara, lazima baadhi ya vitu niwe msiri, nifiche. Nimeamua niwaambie tu ukweli hivyo. Unaangalia hapa ni kama ni ugali mzito sana. Kwa hiyo utafanyeje? Ni wewe sasa kuamua. Aidha uache hivi kama ugali mzito, sawa, au uongeze ili upate urahisi wa wewe kuweka hata kwenye vikopo. Kwa hiyo kwenye vikopo. Kwa hiyo unatakiwa unaongeza. Kitu kingine ambacho nimesahau ni kwamba hivi nilivyoviweka humu hakikisha ni vilaini. Mfano hasa hasa kwenye kahawa, hakikisha kahawa ni laini. Lazima uichekeche kwanza ili kupe vitu vilaini. Usiweke tu kahawa, maana kahawa ina nini fulani fulani visije vikaumiza sana kwenye ngozi ya uso au kwenye ngozi ya mwili. Kwa hiyo lazima uchekeche kwanza. Sawa eh? So mfano kama hivi hapa tayari kwangu mimi iko tayari. Kwangu mimi iko tayari. Kinachofuata hapa ni nini?
Kinachofuata hapa sasa ndo muda wa kuweka nini. Kama una perfume unaweka perfume, kama una ile preservative, hapa ndo muda wa kuweka preservative. Kama unataka kuweka kidogo nini glycerin ili ilainishi kidogo, pia huu ndo muda wa kuweka glycerin yako. Baadaye ukishaweka vyote hivyo, ukiwa hakikisha unapoweka kila kimoja unakoroga pia. Unapoweka kila kimoja unakoroga pia ili zishikane vizuri humo ndani. Baada ya hapo ukishamaliza, ukijihakikisha umemaliza, unaweza ukaiacha kwanza masaa kadhaa ikawa imetulia tu pale, ichanganyike vizuri. Baadaye tena ukaja ukaishtua kuchanganya na tayari kupaki kwenye makopo. Kwa hiyo kutengeneza scrub ni rahisi sana, na hii kama unavyoiona jinsi ilivyo ni scrub nzuri sana ya vitu vyote hivyo ulivyo nani. Kwa hiyo kinachofuata hapa unaweza ukapaki kwenye vikopo, na ukiona kwamba bado kama ni nzito, basi unatakiwa uongeze maji kama unatumia maji, lakini mimi situmii maji na sijatumia maji hapa. Hiyo ni jinsi ya kutengeneza scrub kwa njia ambayo ni njia ya baridi. Hapa sijaweka jikoni, lakini unaweza kutumia njia nyingine zile za kuweka double boil, ambapo ile iwe inachemka, yani ichemke. La mimi sijatumia double boil. Nadhani hadi hapo nimemaliza. Hakuna ugumu wowote kutengeneza scrub nzuri kama hizi hapa ambazo zinatengenezwa. Hii ni Rabaone, kama ni mara ya kwanza au kama una swali la ziada la kuongeza kuhusiana na hii tulivyofanya hapa. Pia kabla sija nanili asali, nilikwambia asali hapa nitaweka baadaye baada ya kufungasha. Kwa hiyo kama utakuwa na maswali basi unaweza ukauliza, kama kutakuwepo na uwezekano wa kukujibu tutakujibu.